Swali muhimu ambalo ningependa kuanza kukuuliza kabla ya kuweza kuendelea na somo letu la siku ya leo ni kwamba hivi katika maisha yako mtu anapokuambia kuhusiana na mtaji unaelewa nini? Au nadhani mtaji muhimu wa kuweza kuanzisha biashara ambayo inaweza kufanikiwa ni ipi? Je, ni mtaji fedha? Ni mtaji watu? Au ni mtaji akili sahihi? Kwa idadi kubwa ya watu wengi tutachagua mtaji fedha ni kitu cha kwanza kabisa ambacho mtu anapaswa kuweza kuwa nacho. Of course, mtaji fedha ni kitu ambacho ni muhimu, lakini sio muhimu sana kama mtaji akili sahihi na mtaji watu. Nasema kwa sababu nilikuwa nikutana na maswali ya watu wengi sana ambao unakuta mtu ametumia muda mwingi sana kuweza kukusanya kiwango fulani cha fedha kwa ajili ya kuweza kuanza biashara. Na baada ya kuweza kupata kile kiwango ambacho alikuwa amejipangia kuweza kuwa nacho, mtu unakuta kwamba amekimbilia kwenda kufanya biashara ambayo mwisho wa siku ile biashara haimfikishi sehemu yote ile kwenye maisha yake ambayo anatarajia kwamba anaweza kafika akifanya biashara kwa kiwango cha fedha ambacho alikuwa nacho. Na inawezekana wewe ambao unasikiliza katika siku ya leo umeshaona kitu cha namna hii kwamba ulijikoki, ukakusanya kiwango fulani cha fedha, ukaanzisha biashara, lakini mwisho wa siku ile biashara haikufika mbali na ukajikuta kwamba unarudi nyuma kuanza upya tena kujipanga kuweza kufanya biashara nyingine. Lakini haijitoshelezi hivyo. Kuna wengine vile vile ambao walikusanya kiwango fulani cha fedha, lakini kila biashara ambao wanaanzisha hawafiki mbali na ile biashara ambayo wanaanzisha, licha kuweza kuwa na kipato kizuri tu, licha kuweza kuwa na mtaji fedha mzuri tu. Sasa ukiangalia sababu kubwa ambayo inafanya wengi wanashindwa kuweza kufika mbali kwa biashara ambazo wanazianzisha kwa mitaji ambao unakuta kwamba wamejikusanya kuweza kuwa nayo, sio kwamba ni fedha. Tatizo ni kwamba watu huwa wanakosa mitaji mingine ambayo ni muhimu katika biashara ambazo wanazianzisha. Huwa wanakosa mtaji akili sahihi na mtaji watu. Mtaji fedha watu wengi huwa wanapata, huwa wanakuwa nayo. Mwingine ni mwajiriwa, huwa ana uwezo wa kuweza kukopa. Mwingine unaweza kukuta kwamba ni labda ana shughuli ambayo anaifanya kwa anakusanya kusanya fedha, anaanzisha biashara ambayo anataka kuweza kuianzisha. Lakini hafiki mbali kwa sababu wanakosa hii mitaji miwili mikuu, mtaji akili sahihi na mtaji watu. Sasa ninapoongelea kuhusiana na mtaji akili sahihi, naongelea kuhusiana kuwa na maarifa juu ya kile ambacho unataka kuweza kukifanya, kuweza kuelewa uwanja wa lile wazo ambalo unalo. Mtaji watu namaanisha vile vile ni kuanzia kwa watu ambao wanakuzunguka, lakini vile vile mtaji watu katika biashara ambayo unaanzisha kuweza kukosa wateja. Hapa naongelea katika dimension mbili au katika engo mbili. Naongelea kuhusiana na watu ambao wamekuzunguka, naongelea kuhusiana na watu, kwa sababu watu kwenye biashara, mtaji wa biashara yako mkubwa ni watu vile vile, wateja ambao unakuwa nao. Akili sahihi ni kuweza kuwa na maarifa juu ya kile ambacho unakifanya. Hapa nazungumzia watu wengi hatuna product knowledge ya kile ambacho tunakiuza, au unasema service knowledge ambayo tunaiuza. Lakini vile vile naweza kusema kwa namna moja ama nyingine, asilimia kubwa ya wafanyabiashara au watu ambao wanaanzisha biashara na wana fedha ni kwamba hawana maarifa juu ya soko, kuweza kulielewa soko kwa jumla. Nazungumzia kuweza kuwaelewa washindani wao, ma competitors wao, lakini vile vile hawana maarifa kwenye akili zao za kuweza kuelewa trending za soko na kuweza kuelewa wateja wao vizuri. Watu wengi tu akina hawana kabisa. Lakini vile vile watu kwenye biashara ambazo wanazianzisha unakuta wana fedha sawa, lakini kwenye biashara ambazo wanazianzisha wanashindwa kujua namna ya kuweza kutengeneza watu ambao wanaweza kuwa ni mitaji katika biashara ambazo wanazifanya. Wanafeli kabisa. Kuanzia kwa watu ambao wanawazunguka, lakini vile vile kwenye soko wateja ambao wanawapata. Wateja pia bado ni watu, hatuwezi kuwatoa kwenye kundi la watu, bado ni watu vile vile ambao ni mtaji kwenye biashara yako. Sasa kama haujui namna ya kuweza kutengeneza wateja ambao watakuwa ni mtaji kwenye biashara yako, ni ngumu kuweza kufanikiwa hata kama watakuwa na fedha kubwa kiwango gani. Ni ngumu sana kuweza kufanikiwa kwenye biashara yako hata kama una fedha, endapo hautakuwa na mtaji akili ambaye sahihi, kwamba akili iliyoshiba maarifa juu ya kile ambacho unakifanya. Na nimeelezea kwa undani zaidi. Sasa hivi ni vitu ambavyo ni muhimu. Fedha ni muhimu, lakini sio kwamba ni kitu cha kwanza kabisa ambacho unapaswa kuweza kuwa nacho. Ingekuwa ni hivyo basi waajiriwa wote ambao kwenye sekta kubwa na unakuta kwamba na mishahara mizuri wangekuwa ni mabilionea wanaangesha zile kazi zao. Lakini wengi wao unakuta mfano kwamba kama ni upande wa waajiriwa, wengi wanaweza kuweza kukopa. Lakini biashara nyingi ambazo wanazianzisha hazifiki mbali kwa sababu wanakosa hivi vitu. Wengi wanakosa mtaji akili sahihi, wengi wanakosa mtaji watu. Na mtaji akili sahihi, mfano ukiangalia kwa upande wa ajira, wengi huwa wanakosa kuweza kuwa nayo kwa sababu gani? Kwa sababu wengi hawataki kuweza kuinvest kwa wenyewe. Wanadhani ule ujuzi waliokuwa nao kwenye ajira ambayo wanayo unajitosheleza kufanya biashara ambayo wanataka kuweza kuianzisha. Kumbe ni vitu viwili tofauti.
Maarifa ambayo unayo kuweza kuiapply katika kazi uliokuwa nayo ni tofauti na maarifa ambayo yanahitajika kuweza kuiapply kwenye biashara ambayo utaianzisha. Watu ambao wanakuzunguka kwenye kazi ambayo unaifanya ni tofauti na watu ambao unapaswa kuweza kuwa nao kwenye biashara ambayo utaianzisha. Wengi huwa tuna confuse kwa namna hiyo na mwisho wa siku hatufiki mbali. Tunakuwa na kiburi cha kwamba fedha ndio kwa inatosheleza nitafanikiwa kwenye biashara. Kiwango cha fedha sio kwamba ni kigezo cha kuweza kufanikiwa kwenye biashara yako. Sio kigezo kikubwa, sio kigezo kikubwa, ni kigezo cha ufuzi ambacho kinaweza kuweza kufanikiwa, lakini sio kigezo kikubwa. Unapaswa kuweza kuelewa sana sana katika hilo. Sasa unapokuwa na mtaji wa kiwango fulani, unataka kufanya nini? Sasa naomba uweze kuzingatia vitu hivi ambavyo nakutajia hapa. Namba moja, anza kwanza kutafuta mchakato, anza kwanza mchakato wa kutafuta wazo bora la biashara. Na wazo bora la biashara sio kile ambacho unaambiwa, sio listi za mawazo ya biashara ambazo unatumia na kuambia kwamba hizi ndio listi za biashara za mawazo ya biashara ambazo zinaweza kufanya ukafanikiwa kwenye biashara. Sawa, unaweza kutumiwa hayo mawazo kadhaa ya mawazo ya of ya biashara, lakini hiyo jitoshelezi kwa kuselect kwamba nataka namba 10, namba 6 niweze kuzifanyia kazi. Hiyo jitoshelezi. Ninapozungumzia kuhusiana na mchakato, process ya utafutaji wa wazo la biashara, namaanisha kwamba nenda kafanye market research. Market research. Naomba unisikilize kwa makini hapa. Market research. Kwa ina maana cha kwanza ni lazima uweze kufanya selection ya soko ambalo ungependa kuweza kupata wazo la biashara, au unaona kwamba unaweza kaibua wazo bora la biashara ambalo linaweza kukunufaisha kwenye maisha yako, au ambalo ukiinvest fedha zako basi ile ROI itakuwa ni kubwa, rate of an returning of an investment itakuwa ni kubwa. Kwa cha kwanza lazima uweze kujiuliza kwamba nataka mimi niweze kupata wazo la biashara katika soko gani. Kipindi cha nyuma katika mafunzo ambayo nimekuwa nikitoa nikasema kwamba mfano kusoma kwa kitabu cha Expert Secret ambacho kimeandikwa na bwana mmoja anaitwa Russell Brunson, yeye alisema kwamba kuna masoko ya aina tatu. Kuna masoko ambayo base kwenye mambo ya health, kuna relationship pamoja na wealth. Sasa katika mchakato wako utafuta wazo la biashara, you have to select a market. Kwamba nataka niweze kubase kwenye soko gani? Je, soko ambalo sina mambo ya health, soko ambalo nataka kubase katika mambo ya relationship, au soko ambalo nataka kubase katika mambo ya wealth. Ukishafanya selection, sasa nenda kwenye mchakato wa kuweza kuangalia. Of course tunasema ukiangalia kwenye hizi video zangu za YouTube nilisema kwamba baada ya kufanya selection kwamba ni base kwenye soko gani, kwenye lile lile soko andika orodha ya mawazo ya biashara ambayo unaona kwamba katika ile soko yapo, ndio tunasema kwamba ni opportunity ambazo unaziona kwenye ile soko ambalo umeweza kulichagua, na utazingatia lile wazo la biashara ambalo utalibua katika soko ambalo utakuwa umeweza kulichagua. Zingatia linaenda kusolve tatizo gani, kwa sababu ukubwa wa tatizo na ukubwa wa tatizo ambao of course unasema ukubwa wa tatizo ndio unaweza kudetermine vile vile kiwango cha fedha ambacho unaweza kukiingiza utakapoamua kuweza kufanya biashara kusolve ile tatizo kwa ajili ya soko. Kwa hiyo orodhesha mawazo ya biashara kwa kuangalia matatizo ambayo yanapatikana kwenye ile soko ambalo umeweza kuliselect. Kama of course kama ni mawazo 20, orodhesha mawazo 20. Kama ni katika soko la mambo ya health, mambo ya relationship au mambo ya wealth, orodhesha mawazo 20. Anza kufanya mchakato wa kuweza kufilter wazo moja baada ya lingine. Na imani katika upangiliaji wa wale mawazo yako ya biashara utakuwa umepangilia kwa kuanzia wazo bora mpaka ile wazo ambalo ni least kabisa, la chini kabisa, la mwisho ambalo halina bora sana. Fanya analysis ya kila wazo. Jiangalie ile wazo katika soko inakuwaje. Angalia ile wazo ambalo ndio kutatua tatizo fulani katika ile soko. Linaenda kusaidia audience ambao katika size ya namna gani. Wale audience ambao wale target audience katika ambao ndio kuwasaidia kutokana na ile wazo ambalo mweza kufanyia selection. Au katika kila wazo ambalo mweza kuliandika. Angalia kwamba wanaweza kuwa ni potential au sio potential. Fanya hivyo mpaka uweze kukutana katika wazo la mwisho ambalo mwisho siku unasema kwamba sasa hili nataka niweze kulifanyia kazi kwa sababu cha kwanza nikifanya market segmentation lina fit kwa kile ambacho mimi nakihitaji na kile ambacho watu wanakihitaji vile vile kwenye soko. Kwamba labda kama ni katika upande wa kipato, wale watu wanaweza wakafit katika wazo ambalo utakuwa nalo, au katika service au product ambayo utadeliver kwenye soko. Kama ni lifestyle uliokuwa nayo, of course utafit kwenye wazo lako la biashara. Kama ni of course tunasema kwenye mambo ya nimetaja mambo ya kwenye income levels lazima uweze kuzingatia vile vile, kwa sababu sio ukaleta product or service ambayo inakuwa ni beyond the income level of your target audience, hii itakuwa sio vizuri. Kujitahidi sana sana kwenye kufanya huo mchakato na kuja na wazo bora ambalo mwisho wa siku unaweza kulifanyia kazi. Sio kimbilia kwenda kufanya biashara wakati hujafanya market research ya namna yote ile.
Namba mbili, jitahidi kutafuta mbobezi ambaye atakusaidia kupata ujuzi. Unaweza kusema labda bwana, mimi nimeona kwamba wazo langu bora la biashara au kwa research ambayo nimeweza kuifanya, wazo langu bora la biashara baada ya kuweza kufanya mchakato wote mzima nimelipata kwenye upande labda wa health, mambo ya afya. Sasa usikimbilie kwenda kufanya biashara, tafuta mbobezi ambaye tayari yupo pale kwenye hiyo field ambayo umeweza kupata wazo lako la biashara. Mshirikishe kile ambacho umeweza kukivumbua au kile wazo ambalo tayari unalo, alafu mwambie maono ambayo unao kutokana na wazo ambalo utaweza kulifanya au unataka kufanya nini kwenye unataka kufanyaje kazi kwa wazo ambalo unalo, alafu mwache aweze kushare experience na wewe, aweze kushauri. Yaani huyu mbobezi ni mtu mwenye experience au ni mtu ambaye unakuta kwamba anauelewa mzuri katika ile field ambayo mwenyewe umeweza kupata wazo lako la biashara. Kumshirikishe, alafu muombe ushauri kwamba ni kwa namna gani na wewe unaweza kaingia sokoni au ni kwa namna gani unaweza kufanyia kazi vizuri wazo la biashara ile wazo ambalo unalo. Kama ni kwenye relationship vile vile chagua mbobezi ambaye anaweza kukusaidia kukupatia ujuzi. Kwa sababu mimi naweza kusema kwamba okay, nataka ni base katika upande labda ni wa health, lakini sina ujuzi wa kujitosheleza katika huo upande. Kwa hiyo lazima nitafute mbobezi ambaye ataweza kanishauri na kanisaidia kuweza kupata ujuzi zaidi katika huo upande. Ambaye kwa namna nyingine kwenye namba 2 tena namba 3 ambayo nasema tafuta elimu ya mauzo baada ya kuwa na ujuzi mahususi kwa wazo lako. Kuwa na ujuzi namba 1. Kuuza ujuzi uliokuwa nao ni kitu kingine. Unatafuta mbobezi ambaye atakushauri, ambaye atakupatia ujuzi katika ile field na ukawa ni vizuri zaidi, lakini hiyo ijitosheleze. You have to know how to sell your skills. Kama ni product, you have to know how to sell your product. Kwa hiyo elimu ya mauzo ni kitu ambacho hauwezi ukakikwepa kwa namna moja ama nyingine. Wewe angalia watu wote wale ambao wamepitia, wameenda katika mchakato mzuri kutafuta wazo la biashara, walitafuta wabobezi, lakini bado wanafeli kwenye kuuza kile ambacho wanakideliver kwenye soko lao. Mara nyingi utakuta tatizo ni kwamba hawajui jinsi ya kuweza kuuza. Hawajui jinsi ya kuweza kuuza. Una product nzuri, una huduma nzuri, lakini unafeli kwenye soko kwa sababu haukutafuta elimu ambayo itakusaidia kuweza kuuza vizuri kwenye ile soko ambalo uliweza kulifanyia selection. Kutafuta elimu ya mauzo baada ya kuweza kuwa na ujuzi mahususi kwa wazo lako. Namba 4, anza kwa hatua ndogo kwanza kuingia sokoni ili kulielewa vizuri soko. Kumbuka vile ambavyo ulikuwa unajifunza vinawezekana vilikuwa ni viko katika theoretical. Sasa unapotaka kuweza kuingia sokoni, usiwe kwanza na gia ya 100%. Anza kwanza taratibu kuweza kulisoma soko, lakini vile vile kuweza tunasema kwamba kuweza kulielewa soko lako. Yaani anza taratibu, anza kwa hatua ndogo ndogo kuingia kwenye soko lako. Lakini sisemi ndogo ndogo kwamba ni kwa uvivu au ulifanye kwa namna ambayo haitapendezesha wale targeted audience wako, no. Anza kwa hatua ndogo lakini kwa kasi ambayo ni nzuri, ili uweze kulielewa soko lako, uweze kuelewa wateja wako, lakini na vile ambavyo ulijifunza, aidha kama ni ujuzi ulipatiwa katika sekta yako na elimu fulani ya mauzo ulipata, sasa vile ambavyo unaifanyia practice kwenye soko za practical, makosa ambayo utakuwa unafanya uweze kujifunza, lakini vile vile uzidi kuwa stadi na wale ambao tayari ushakuta sokoni. Hii itakusaidia kuweza kupiga hatua zaidi. Wengine tu wanajidanganya kwamba sawa, umejifunza vitu namba 1 na 2 na 3 umefanyia kazi vizuri sana, lakini tunapokuja kwenye kuingia kwenye sokoni, au unapokuja kuingia sokoni, tunakuwa tunakosea kitu kimoja, kwa sababu tunataka tuanze tukiwa wakubwa. Yaani unaingia sokoni kwa pupa, tunasema hautaki kuweza kuanza kwa hatua ndogo. Kwa hiyo unakuta kwamba unatumia fedha nyingi sana, unatumia muda mwingi sana, unatumia nguvu kubwa sana, lakini matokeo ambayo unajua kuyapata ni madogo, kwa sababu unakuta kwamba ndo tayari ni mgeni sokoni. Na kwenye kujiintroduce sokoni, hauwezi ukajiintroduce sokoni kwa pupa sana, unaenda strategically. Unaanza kwa hatua ndogo, lakini kwa kasi ambayo ni nzuri, ambayo mwisho wa siku inakupigisha hatua ambazo zitakuletea mafanikio makubwa katika biashara ambayo unaifanya. Sasa na imani kwa vitu hivi vinne ambavyo nimeweza kushirikisha, kuna kitu ambacho utakuwa umeweza kuondoka nacho. Sasa ningependa kujua kutoka kwako kwamba kwenye comment hapo kwamba umejifunza nini katika somo hili la siku ya leo, na nini ambacho umeweza kuondoka nacho kuweza kufanyia kazi kutokana na wazo ambalo, kutokana na mtaji ambao unakuta ni unao. Nimekwambia namba 1, anza kwanza mchakato kutafuta wazo bora la biashara, fanya market research. Namba 2, jitahidi utafuta mbobezi ambaye atakusaidia kupata ujuzi. Unaweza ukachagua wazo ukapata wazo katika soko fulani, lakini unajikuta kwamba hauna ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo mtafute mbobezi ambaye atakushauri na atakusaidia kuweza kupata ujuzi ambao utakuwa ni potential. Kwa Kusaidia ile target audience ambayo utakuwa nao. Namba tatu, tafuta elimu ya mauzo baada ya kuwa na ujuzi mahususi kwa wazo lako. Umeshapata ujuzi wa kujitosheleza, tafuta elimu ya mauzo, usiruke hii hatua. Ukiruka hatua namba 1 na namba 2 itakuwa haina maana kwako. Namba 4, anza kwa hatua ndogo kwanza kuingia sokoni ili kulelewa vizuri soko lako. Hii itakusaidia sana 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 katika kiwango cha fedha ambacho unakuta unacho. Na hapa kwenye namba 4 kwamba anza kwa hatua ndogo, haimaanishi kwamba ile hela yako yote basi una invest yote moja kwa moja. No, unaanza taratibu. Kama ni product unaanza kutengeneza product taratibu za kupenetrate kwenye soko, na unakuwa na pricing strategy nzuri ambayo itafanya uanze kueleweka na kujulikana kwenye soko ambalo upo. Wewe comment yako umejifunza ni katika somo la siku ya leo, na tukutane tena katika masomo mengine ambayo yanafuata kwa wiki hii au next week.